Nimemtafuta yule mtoto sijamuona, na alikimbia hapa kwa sababu ya yale ambayo ameyasikia. Sasa nikuulize Gloria, huyo kijana wako alitoka wapi kwa binti yangu? Ni nani ambaye alimtuma kwa binti yangu? Sio wewe ambaye ulimtuma kwa binti yangu aje amharibie maisha? Sasa hivi namtafuta Abigail, simuoni. Umefurahi sasa? Unaona kitu ambacho ulikifanya. Gloria, Gloria, I want my kid back. Nilikukimbia kwa sababu ulikuwa na mikosi na nuksi nyingi, nikaamua kwenda kuanzisha maisha yangu. Na sasa hivi mtoto wangu, binti yangu wa pekee, yuko wapi sasa? Kwa sababu huyu kijana uliamua kukaa naye katika maisha yako, ina maana alikuwa ni mtoto wako, sio mtoto wangu mimi. Ndio maana amekuwa na tabia kama za mama yake. Umesikia Gloria? Nimemtafuta Abigail kila mahali, lakini sijafanikiwa kumuona. I want my kid back. Niambie, nawezaje kumpata mtoto wangu?
Deo, usiniingize katika huo upumbavu. Kama wewe ukuniacha mimi na mwanangu, kama wewe ukuniacha mimi na huyu kijana ambaye unasema ni mtoto ambaye amefanana na mimi, haya yote yasingetokea kwa ajili ya upumbavu wako na umimi wako. Haya ndio maana leo yamewatokea watoto. Na wacha nikwambie, huyo Abigail ambaye unasema kwamba ni mtoto wako, hukumlea vizuri. Alikuja kama mfanyakazi, nikwambie tu. Angekaa katika ufanyakazi wake, haya yote yasingemkuta. Akaparamia ndoa ya kaka yake, akaiharibu ili yeye aweze kuingia katika nyumba ya kaka yake awe mke. Unasema ulimlea vizuri. Ulimlea wapi vizuri? Deo, wacha nikwambie, kupotea kwa Abigail mimi hakunihusu kabisa. Kwa yale machungu ambayo uliwahi kunisababishia katika maisha yangu, bado unataka nianze kuanza kukaa hapa na
Mzee, naona huo mdomo ambao unauchonga ni mkubwa sana we mzee. Ina maana mamangu anavyozungumza, kama usingetuacha sisi, haya yote yangetokea. Sikiliza nikwambie mzee, nimekuonea huruma tu ukaingiza miguu yako hapo kwa sababu nilikuwa nampenda Abigail. Naweza nikakutoa kama ng'ombe na hata hapa usirudi, kwa sababu we mzee ungekuja ukanitafuta mimi kijana wako, ukaja ukanikutanisha na huyu binti yako, ina maana haya yote yasingetokea. Na umesikia mzee? Na mama yangu hahusiki katika kitu chochote, kwa sababu umemtia majeraha na makovu ambayo hayawezi kupona. Ni mwanaume gani anaweza kufanya hivyo? Ndio maana baba umenifanya nimekuwa mnyama. Unafikiri kuna kitu chochote ninachokisikia ndani ya moyo wangu? Hakuna kitu chochote mzee. Naweza nikafanya kitu chochote mzee wangu ukashangaa. Kwa hiyo kuwa mpole, kuwa mpole mzee. Sio unakuja kunyosha sauti kama uko katika nyumba yako hapa. Uko katika nyumba yangu mimi John, na sio ya kwako.
Mwanangu, hakuna haja ya kupigishana kelele na huyu baba yako. Baba ambaye hajawahi kujua uchungu wako. Baba ambaye hajawahi kuhudhuria wala kuleta maziwa yako nyumbani. Baba ambaye hajawahi kuchangia kitu chochote katika makuzi yako mpaka hapo ulipofika. Achana naye. Sikiliza nikwambie, Deo, hapa sio sehemu ya kuja kumtafuta binti yako. Nenda kituo cha polisi, uende ukamtafute binti yako. Kwanza, ukishampata, na hapa nyumbani kwangu sio sehemu ya kuja kurudi. Nenda huko kwa huyo mke wako ambaye ulikuwa naye, sijui yupo, sijui hayupo, sitaki kujua. Sikiliza nikwambie wewe mzee, kama ulivyoondoka katika maisha yangu, sitarajii wewe kurudi katika maisha yangu, kwa sababu nilishakufuta kitambo sana na kukusahau. Kwa hiyo wewe sio chochote katika maisha yangu, ni kama mpita njia tu. Kwa hiyo utapita njia uelekee unakoelekea, wewe na binti yako. Kwenye maisha yetu hatuwahitaji.
Sikiliza niwaambie nyinyi, mimi ni Deo, ni baba. Hata kama ndio sitokopa katika maisha yenu, lakini tambua damu yangu ndio ambaye amebeba huyu mtoto wako. Sikiliza nikwambie we mwanamke, nilikuacha kwanza, hata sasa hivi pia naweza nikakuacha na uzee ambao uko nao. Hata kama kijana wako amepata vijimali na kuwa na aka kajumba, bado nitakuacha kwa sababu wewe ni mikosi na laana katika maisha yangu. Angalia namna ambavyo umekuwa ukiyatendea maisha yangu, yanaenda hivyo tu na kuharibika kiolela. Unafikiri ninatakiwa niweke tabasamu kwa kukuangalia? Wacha nikamtafute Abigail. Na sijui huyo aliyemleta Abigail katika hii nyumba hatakuwa na furaha Kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wamechangia mtoto wangu kuweza kuingia katika nyumba ambayo ina laana nyingi. Unasahau kwamba ulilaaniwa na bibi yako. Aisee mzee, unasema damu ya nani? Damu yangu mimi iko katika mifupa yako. Hii damu ningeenda nikaitoa nikamwaga huko. Damu gani? Sikiliza nikwambie mzee wangu, amka mdogo mdogo na hayo mabutu uliovaa, toka nje ya nyumba yangu. Sitaki kukuona hata kidogo. Wewe mzee utakuwa mwanga wewe. Nakwambia wewe mzee utakuwa mwanga kama sio mshirikina. Mwangalie kwanza. Umekaa kishirikina wewe. Ndio maana hata mama kwanza sikiliza nikwambie. Haka hawa wazee wengine unakutanaga nao wapi? Ulivyomwona tu kumwona kama mchawi huyu. Sikiliza nikwambie. Unaweza ukawa baba yangu, lakini sina uchungu na wewe hata kidogo. Na sijui kama wewe ni baba yangu kweli. Wewe ni mweusi kwanza, cheusi mangala. Mimi ni mweupe. Mama yangu tu lazima atakuwa alikuendea kinyume. Haya, fanya utoke mzee. Sikujui na binti yako hayuko hapa. Nenda kamtafute huko. Hata ukiamua ukilala huko barabarani, ukiamua ukienda sehemu yoyote, John huwa ajali. Nimeshakwambia huwa sisi chochote. Lakini mama yangu anakuja kwa
Bobu mpenzi, unaweza tu ukaishia hapa. Unajua mama yangu kama nilivyokuambia ni mkali sana. Bobu, akiniona na wewe ni lazima tu atajua kuna kitu kinaendelea na haitakuwa vizuri. Alafu Bobu, kuna kitu nilitaka kukuambia mpenzi. Unajua mimi sipendi kuzunguka, kujificha na nini na nini. Nataka niwe muwazi kwako kwa sababu ni mwanaume ambaye nampenda katika maisha yangu sana. Bob, kuna mwanaume ambaye amekuwa akinisumbua, hataki yani hata yani nikipiga tu hatua anadai kwamba yeye ni mtu wangu. Niliwahi kudate naye zamani nikamwacha, lakini sasa hakubali kuachika. Ananifuata kila wakati na kuanza kunisumbua mpenzi. Nakuomba umshughulikie, nakuomba sana. Ama pia kama unaweza ukanipatia pesa nikawapa watu wakamshughulikia.
hakuna mtu ambaye anaweza kusumbua kitu changu. Yaani akusumbue wewe. Mimi nakwepa wapi Bobu? Anaitwa nani? Nipatie jina lake. Anaitwa nani? Na anakaa maeneo gani sana? Nataka nijue taarifa zake za muhimu ili nijue ni wapi pa kumpata. Tena nitamuonya kabisa. Sitaki kabisa nisikie huo ujinga. Anawezaje kukufata? Anafikiri Bobu mimi nimelala? Au ni kwamba vitu vinatunzwa akakaa mbali na vitu vya watu? Mjini kuna vya watu kabisa, anatakiwa akae mbali. Nashukuru mpenzi kwa kuniambia hilo. Ingekuwa mwanamke mwingine angeweza akafanya chochote, lakini wewe kwangu umekuwa mwaminifu, na hicho ndo cha msingi ambacho Bobu ninajali zaidi. Niambie, nipatie taarifa zake tu, na kama unavyojua mimi nitamshughulikia, ni kitendo cha dakika moja tu bwana.
Bobu, ndio maana nakupenda mpenzi, kwa sababu kila wakati umekuwa ukinipenda. Hujawahi nipenda robo wala nusu, huwa unanipenda mazima. Bobu, naomba niachie hiyo kazi mimi, lakini utaniwezesha niweze kuitekeleza, kwa sababu mimi ndo ambaye nilikuwa na huyo mtu kitambo na hataki kuniacha. Mimi najua namna gani ya kuweza kufanya, kwa sababu wanasema zimwi likujualo halikuli likakwisha. Mimi ndo ambaye naweza nikalipiga hilo zimwi nikalimaliza, kwa sababu nalijua sana. Mpenzi, hakuna mtu yeyote ambaye atakuja katikati yetu. Mimi naitwa Linda na ninampenda Bob. Bob na Linda ni kitu kimoja, hakuna wa kukiseparatisha. Hata huyo Sam anayejidai ni
Nimeamini ule msemo ambao unasema kwamba kosea kila kitu lakini usikosee kuoa. Sam, nimekosea kuoa. Huyu mwanamke ambaye nimemuoa atakuwa ni tabu sana katika maisha yangu. Saa 6 usiku hajarudi nyumbani. Sam, nimekaa hapa kama mjinga, kama fala tu, kwa sababu sina pesa. Maisha yangu yamebadilika, maisha yangu yani yamekuwa ni juu chini, hakuna kitu kinachoenda vizuri. What will I do? What will I do? Kwa nini nilizitoa zile pesa zangu katika uwekezaji mbalimbali nikaamua kufanya biashara mwenyewe? Sikujua kama biashara inakuwa ni ngumu namna hii. Nilitamani kupata pesa zaidi. Hebu angalia Sam nilipofikia. Mwanamke anitaki, mwanamke anaenda na wanaume wengine, mwanamke analetwa na magari ya gharama. Sam niko tu hapa, nimekaa kama kibuyu.
Kibuyu kinasubiri maziwa yaweze kuchachuka, kiweze kufunguliwa na kutikiswa na kumwaga yale maji. Sasa nina kazi gani tena mimi? Huyu mwanamke sasa anataka afike katika mikono yangu jamani, na jinsi nilivyokuwa na stress naweza nikamaliza.
Wapendwa watazamaji wetu wa Doreen Kipepe TV, niko hapa mbele yenu na mrembo, na nataka huyu mrembo atueleze kwamba ametokea wapi, anaitwa nani na amekuja hapa studio kufanya nini. Jamani, ni mrembo tena mrembo kweli kweli. Mrembo, karibu sana, karibu katika studio zetu za Doreen Kipepe, na tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa na tumefurahi, na leo ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kufika katika studio zetu. Lakini watazamaji ambao wanatutizama kwa wakati huu wangependa kufahamu ni kwa nini umetembelea katika studio zetu, ni kipi hasa ambacho umekibeba ulichokuja nacho katika studio zetu za Doreen Kipepe. Kwa hiyo nakuomba ujitambulishe ili uweze kuzungumza nao, ili waweze kukusaidia lile jambo ambalo unataka wakusaidie. Karibu sana. Dada Doreen, asante na asante kwa kunikubalia mimi kuweza kufika katika studio zako. Karibu mrembo, unaweza sasa kuanza kujitambulisha na kueleza kile ambacho ulichokibeba ndani yako ili waweze kukusaidia. Kwa majina naitwa Claudia George. Niko hapa kwa sababu ya mtu wangu wa karibu sana, na amepotelewa na mtoto wake. Ni kitambo kirefu. Wengine wanaweza wakajiuliza kwa nini nipo hapa kumtafuta mtoto wake. Huyu mtu amekuwa ni mtu wa karibu sana na mimi, na amenisaidia mimi, amenitunza. Maisha yangu yalipokuwa hayaeleweki, aliniweka katika mstari na kukubali kunisaidia. Si mwingine anaitwa Daudi Dawson. Daudi ni baba bora, naweza kusema hivyo, na hicho ndo kilichonisukuma mimi kuweza kuja kumsaidia kuweza kumtafuta binti yake. Anatamani akutane na binti yake, nami nilimhakikishia kwamba nitafanya juu chini ili niweze kumkutanisha na binti yake. Binti yake alikuwa anatumia jina Upendo akiwa mdogo, na walikuwa wanaishi na mama yake mtaa unaitwa Karikacha. Upendo Daudi. Kwa hiyo Upendo Daudi, popote ulipo, tambua kwamba baba yako anakutafuta sana, hana furaha kila akikuwaza. Tafadhali, iwapo wewe ni Upendo Daudi, wasiliana na sisi kwa namba 0652438070. Tafadhali sana, ama fika katika studio za Doreen Kipepe na moja kwa moja utaletwa mpaka alipo Daudi. Tafadhali sana, Upendo Daudi, tunakuhitaji. Karibu uje umuone baba yako. Umepotezana naye ni kipindi kirefu, lakini kwa sasa anakusubiri. Basi watazamaji wetu wa Doreen Kipepe TV, mmemsikia Claudia akiwa anamtafuta Upendo Daudi. Popote ulipo Upendo Daudi, kumbuka kwamba unatafutwa na baba yako. Kwa hiyo usiache kufika katika studio zetu, tutakusaidia kukukutanisha na baba yako, ama kama unaweza ukapiga namba ambayo umepatiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ukiona mzazi anamtafuta mtoto wake, jua ni mapenzi ya dhati ambayo yuko nayo kwa mtoto wake. Kwa hiyo yangu mimi ni hayo tu, na langu jina naitwa Doreen Kipepe. Hadi muda na wakati mwingine tena tutakapokutana katika kipindi kingine. Asanteni sana.
Jamani, aka katoto nilivyokuwa nakachukulia, yani kama nikapita njia katika maisha yangu, lakini hebu angalia aka katoto kanavyopambana juu ya maisha yangu. Kameeleza vizuri. Upendo mwanangu, njoo katika maisha babako Daudi. Nina kila kitu lakini sina furaha. Nilikupoteza katika mazingira ya kutatanisha. Mama yako alipenda mwanaume mwenye pesa, akaniacha mimi baba yako, nilikuwa sina chochote. Mwanangu, sasa hivi nataka nikupe maisha ambayo hujawahi kupata. Alikimbia na mtoto na hakutaka kabisa hata mimi nimuone yule mtoto. Upendo wangu, baba yako katika moyo wake anakupenda sana, na sijawahi hata siku moja kuacha kukufikiria mwanangu. Oh jamani, Claudia mama, sijui nitakupa nini endapo ukimpata upendo wangu. Sijui nitakupa zawadi gani kubwa.
Katika hii dunia jamani. Mke wangu, mama safari hii atapona kweli? Mbona kama tumaini limenitoka? Mbona amezidiwa sana? Mke wangu, sielewi yani, sijui mama ni nini ambacho kimekuja kumpata. Unajua mamangu mimi ndo nguzo yangu katika maisha yangu. Mama nampenda kuliko kitu chochote. Sitaki muda huu aondoke. Andrea, mke wangu, unaionaje hali ya mama? Hata hawezi kuzungumza. Amepatwa na nini? Nini ambacho kimemfanya mpaka akawa vile? Eti mke wangu ni mama yangu yule. Nashindwa hata nisemeje mama, sielewi nisemeje mke wangu, mpenzi wangu. Leo hii nisingekuwa na wewe hapa. Kuna wakati hata huo ugumu wa kiume wenyewe unaniisha, nikiwaza aliyelala pale ni mama yangu. Yaani naingiwa na wasiwasi ndani ya moyo.
Nakuelewa mpenzi wangu, lakini tuwe na imani, mama atapona na pale atatoka. Usijali Lari wangu, haya ni maradhi tu. Unajua mama amekuwa mtu mzima, kwa hiyo maradhi kama haya ni lazima yawepo. Kikubwa ni kumwombea. Umesikia mume wangu? Ondoa wasiwasi, imani yako iweke juu ya mama kwamba atapona na tutarudi naye nyumbani. Ile hali aliyokuwa nayo isikutishe, bali umwombee, tangulize katika maombi. Mama amekuwa akipigana vita nyingi sana na amebarikiwa kukupata wewe kijana wake ambaye unampenda, unampenda kupita maelezo. Na mimi nafurahi iwapo nikikuona mume wangu unavyompenda mama yako. Ina maana hata mimi pia unanipa upendo. Unawaheshimu wanawake kwa sababu unajua thamani ya mama yako.